Mipango ipo mingi tulikuwa tunaiongea kwenye kampeni. Mmoja wapo ni huu ambao tumekuja kuutekeleza leo. Lakini ipo mipango mingi. Naona hapa kuna nguzo nilizikuta zimelala wakati naomba kura, mpaka sasa hivi nimerudi zimelala. Zipo. Hawa watu wanaoweka umeme vijijini asilimia kubwa wanacheza na akili zetu. Yaani ni lazima watu waambie kwenye mikataba yao. Na mimi bahati nzuri mlinipeleka shule, najua kuisoma ile mikataba. Nataka watu waambie kwenye mkataba wake hizo pesa alizolipwa ameambiwa kuweka umeme kwenye kaya ngapi. Tutakagua. Mimi nawaambia, mimi bahati nzuri ninazo nguvu za kutembea kijiji chote nikazihesabu nguzo tukiwa na nyie. Tukajiridhisha huyu aliambiwa kuweka nguzo 100 ameweka 100 au ameweka 30. Lazima tukague miradi. Rais Magufuli anafanya kazi kubwa kweli. Anatumia pesa nyingi kutuletea maendeleo. Lakini kuna watu hapa katikati hapa hawamuelewi, wanatuchezea chezea, wanakula zile pesa. Huu utaratibu wa ujanja ujanja kwenye serikali ya awamu ya 5 haupo. Kwa hiyo tunataka maendeleo yakimbie. Tunataka miradi isimamiwe vizuri. Hiyo ndio dira yangu. Na kwa mara ya kwanza ninazungumza hapa, ninatoa dira yangu. Tunaye tu rais mzuri ambaye anazisimamia vizuri hela zetu. Sasa sisi huku chini tumekuja kumsaidia. Naomba na ninyi mnisaidie. Rais Magufuli anafanya kazi kubwa sana, lakini huku chini kuna watu bado hawajamuelewa. Sasa waambieni kwamba Kasalali amekuja kumsaidia Magufuli. Na tutamsaidia kwa kweli. Mambo ya hovyo kwangu hayana nafasi, kwa sababu nimetumwa na wananchi, na ukitumwa na wananchi umetumwa na Mungu. Wizara ya Kilimo hapa wanalo deni, Wanatakiwa pamba ije, mbegu za pamba zije kwa muda na zije mbegu ambazo zinatufaa.
Ndio.
Wakati mwingine tunaletewa mbegu hapa hazioti.
Kweli kabisa.
Lazima tuseme uchumi wetu ni wa kilimo. Mimi ni mbunge wa wakulima na wafugaji. Kwa hiyo nisiposema ukweli kwenye kilimo, nani atasema? Tunaletewa mbegu zingine zina matatizo, lakini mbegu haziji kwa muda. Mimi kwenye mambo ya msingi huwa sina mchezo. Swala la mbegu, Mheshimiwa Diwani Kapunda, hili swala si la kwenda kwa polepole, wala halihitaji tusubiri kikao cha baraza la madiwani. Tuna uwezo wa kwenda kwenye ofisi tukazungumza. Mimi nimelisikia hapa. Ninataka mbegu zije zigawiwe bure, wananchi wetu walime, na zije zile mbegu ambazo zinaeleweka. Kwa ujumla ninatuma tu ujumbe kwamba kama kuna mtu alikuwa anaendelea na mambo ya ovyo, muda umefanya nini? Umeisha. Tuendelee sasa na mambo ya maana ili tuelewane. Yaani mimi kwenye hayo utakuwa rafiki yangu sana, lakini ukifanya mambo ya ovyo kila siku utamchukia Kasalali.
Kabisa.
Mambo ya ovyo kwangu hayana nafasi, kwa sababu nimetumwa na wananchi, na ukitumwa na wananchi umetumwa na Mungu.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.